Saa chache tu baada ya majaji wa mahakama ya upeo kwa kauli moja kuidhinisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika marudio ya mchuano wa ikulu wa mwezi jana, kitengo cha usalama katika kamati ya kuandaa hafla ya kuapishwa kwa rais ilifika katika uwanja wa Kasarani kuanza mikakati ya kuandaa sherehe hizo.
We are here again today to pick up from where we left, and we have had a round of discussion. We've already commenced arrangements for the swearing-in ceremony for His Excellency the President Uhuru Kenyatta, and this is happening on the 28th of this month.
Kamati hiyo inawajumuisha mawaziri wa usalama, mashauri ya kigeni, mawasiliano, hazina ya kitaifa na ulinzi. Wakuu wa vitengo vya usalama pia ni wanachama, uwanja wa Kasarani ukisalia chaguo la kamati hii.
We are looking at this venue like we had picked it last time as the best venue for us to be able to host this ceremony. And we intend to host approximately 100,000 visitors, and they are the ones that we are making arrangements for. We also expect hundreds of diplomats and heads of state. So we are making all that arrangement so that we can be able to host them.
Tayari barua za kuwaalika marais na viongozi wa mataifa mbalimbali kuhudhuria hafla ya siku ya Jumanne zimeanza kutumwa, huku wanajeshi wakishika usukani Kasarani kuanza kupasha misuli moto, kuandaa gwaride ya siku na tamasha mseto.
We have commenced. We have very short time. We have less than a week to make these arrangements, but we are equal to the task. And that is exactly what we are going to do.
Tangu uchaguzi wa mwezi Agosti ambao matokeo yake yalipigwa teke na mahakama ya upeo, Rais Kenyatta amekuwa na mamlaka finyu na yapo majukumu kadhaa ambayo hangeweza kutekeleza. Kuu likiwa ni uwezo wa kuwateua au kuwapiga kalamu mawaziri, kutoa msamaha kwa wafungwa, kutangaza vita miongoni mwa majukumu mengine. Haya yote ataweza tu kuyatekeleza pindi tu atakapolishwa kiapo siku ya Jumanne. Hapo kesho, Kenyatta anatarajiwa kuongoza kikao cha baraza la uchumi nchini katika jumba la Harambee, na siku ya Jumatano afanye kikao na maafisa wakuu katika wizara ya hazina ya kitaifa. Uamuzi wa majaji wa mahakama ya upeo umeondoa kizingiti kilichokuwa kimezuia kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuhudumu kwa muhula wa pili uongozini. Sasa kibarua ni kwao kuziba mianya na mustakabali wa taifa, hususan iliyochipuza baada ya uchaguzi wa mwezi Agosti ambao matokeo yake yalibatilishwa na ule wa mwezi jana ambayo matokeo yake yameidhinishwa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika mahakama ya upeo, Nairobi.